Katika kuimarisha sekta ya elimu, michezo na sanaa, na sote ni mashuhuda wa uboreshaji wa miundombinu ya michezo uliofanywa ili kuinua taaluma. Serikali inatekeleza mpango wa kuboresha miundombinu ya michezo kwenye shule 56 nchini, na hili limeelezwa vizuri na mawaziri wetu wa elimu, TAMISEMI pamoja na wa utamaduni, sanaa na michezo, kwamba shule 10 kati ya hizo ni za michezo na sanaa, na miongoni mwa shule teule 56 za michezo na shule na kufanya shule kuwa 26. Serikali imeanza kwa maandalizi ya ujenzi wa shule mpya za amali 26 ambazo zitakwenda katika kila mkoa shule moja moja. Shule 6 kati ya hizo zitakuwa za amali na michezo na sanaa na zitajengwa kikanda. Tayari maeneo ya kujengwa yameshaainishwa. Fedha kiasi cha shilingi bilioni 39 zimeshatengwa mahususi kwa ajili ya ujenzi wa shule hizo. Lengo taka tuendeleze mazingira mazuri ya michezo na sanaa nchini kwa ajili ya kuandaa wataalamu wa michezo mahiri. Na kwa kuanzia tulianza na shule zetu za mkoa wa Tabora, Tabora Boys, Tabora Girls, kujenga mazingira bora ya michezo. Na ndio kwa sababu michezo hii tumeicheza hapa kwa miaka 3.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulitoa maelekezo kwamba katika mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA mwaka huu tutengeneze timu za taifa zinazotokana na UMITASHUMTA na zinazotokana na UMISETA. Nikupe taarifa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba timu ya wataalamu iko hapa ikihakikisha kwamba baada ya mashindano haya ya UMITASHUMTA na ya UMISETA tutakuwa na timu za taifa zinazotokana na UMITASHUMTA na zinazotokana na UMISETA kwenye michezo yote. Pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulituelekeza tuwe na shule maalum ambapo timu hizo zitawekwa katika shule hizo maalum. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika bajeti ambayo tumepitisha safari hii tumeshatenga fedha kwa ajili ya shule 10 maalum za michezo ambapo wana michezo wetu na michezo yote watawekwa katika shule hiyo. Kwa hiyo hawa wachezaji watakaochaguliwa hapa katika UMITASHUMTA, watakaochaguliwa hapa katika UMISETA katika mwaka huu watawekwa katika shule hizo ili kuendeleza vipaji hivyo.
Mashindano ya UMITASHUMTA kwa mwaka huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, yamehusisha wanamichezo takriban 3188 na walimu na viongozi 805 kutoka Tanzania bara na Tanzania visiwani Zanzibar. Aidha, mashindano ya UMISETA yatahusisha wanamichezo takriban 3360 na walimu na viongozi 900 kutoka Tanzania bara na Zanzibar. Serikali ya awamu ya sita imefanya jitihada kubwa katika kuimarisha na kuboresha michezo ya shule za msingi na shule za sekondari, vyuo vya ualimu, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha fedha kwa ajili ya kuendesha michezo ya UMITASHUMTA na fedha kwa ajili ya kuendesha michezo ya UMISETA zinatolewa kila mwaka. Na kwa mwaka huu jumla ya shilingi bilioni 2.6 zimetolewa kwa ajili ya uendeshaji wa michezo hii unayoifungua siku ya leo. Lakini pili ni kuhakikisha fedha kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu ya michezo na ununuzi wa vifaa vya michezo inatolewa na kuwezesha wanafunzi kushiriki michezo yote iliyopangwa kwa ufanisi mkubwa. Lakini tatu, serikali ya awamu ya sita imewezesha Tanzania kushiriki mashindano ya shule ya dunia ya mbio za nyika Tanzania na kufanikiwa kushika nafasi ya tatu kwa taifa letu kwa kundi la wanamichezo wa umri chini ya miaka 12. Tujipigie makofi mengi sana wanafunzi na watoto. Lakini nne ni kuandaa na kusambaza mwongozo wa muda mrefu wa uendeshaji wa mashindano ya UMISETA na UMITASHUMTA. Lakini tano, serikali ya awamu ya sita imewezesha kuanzishwa kwa amali za michezo na sanaa katika utekelezaji wa mtaala mpya ulioanza kutekelezwa mwezi Januari mwaka 2024 na kuanzisha tahasusi za michezo na sanaa kwa kidato cha tano na kidato cha sita. Nichukue fursa hii Kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada zake kubwa na kuweza kupata fedha hizi kwa ajili ya kuendeleza tasnia ya michezo nchini.